Wanasema ulama, almas'alatu thamina, mas'ala ya nane, ma yukrahu fi sala, yale yanayochukiza kuyafanya katika swala. Yukrahu fi salati al-umuru taliyatu, huchukiza yakawa ni makruhu katika swala mambo yafuatayo. Al-awwal au raqam wahid, namba moja, al-iqtisaru ala al-fatihati fi ar-rak'atayn al-ulayayn. Al-iqtisaru ala al-fatihati fi ar-rak'atayn al-ulayayn, kuishilia kusoma al-Fatiha tu katika rakaa mbili za mwanzo. Sisi tuliona kwamba kusoma sura baada ya al-Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo ni sunna, sio wajibu, ni sunna. Kwa hiyo mtu akaona kwamba kama ni sunna na aache, tuambiwa umefanya jambo la chukiza, lakini hupati dhambi. Kwa mujibu wa hii taarifa hupati dhambi, lakini ilikuwa bora uache kufanya hivyo, usome. Kwa hiyo katika makruhatu sala al-ikhtisaru ala al-Fatiha, kuishilia kusoma suratul Fatiha fi rak'atayn al-ulayayn, katika rakaa mbili za mwanzo katika swala. Kwa nini hili limekuwa ni makruhu? Limukhalafati dhalika lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa jambo hilo limekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wa hadihi, na muongozo wake, fi salati, katika swala. Limekwenda kinyume na huda rasulillah, na muongozo wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yaqra'u ma'ahuma fil ula wathaniya suratan au ayatin, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma sambamba na al-Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo, alikuwa akisoma baada ya al-Fatiha sura, ima akasoma wati sura, au akasoma qul huwallahu sura, au akasoma aya, baadhi ya aya akazikata akarukuu. Tufahamiana vizuri, sura kamili au sehemu katika sura. Katika rakaa mbili za mwanzo alikuwa akifanya hivyo, rakaa mbili za mwanzo za salatu dhuhuri, rakaa mbili za mwanzo za salatu al-asri, rakaa mbili za mwanzo za salatu al-maghribi, rakaa mbili za mwanzo za salatu al-fajr al-isha, kadhalika al-fajri, kadhalika al-jum'a. Rakaa mbili za mwanzo alikuwa akifanya hivyo. Hivyo wanasema ulama, falladhi yatruku, hivyo yule ambaye ataacha katika rakaa ya kwanza na ya pili kusoma sura baada ya al-Fatiha, yakunu kad khalafa sunnata, anakuwa amekwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, fa aqallu ahwalihi annahu taraka al-aula. Tukimwangalia yuko kwenye mazingira gani sasa huyu, uchache wa hali atakayoambiwa huyu kafanya nini, ataambiwa taraka al-aula, ameacha lililo bora zaidi. Kwa nini waacha ambalo kalifanya Mtume sasa? Umeacha bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu pia atakuwa ameambiwa ameacha sunna kad dawama alaiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ambayo alikuwa Mtume akidumu nayo sallallahu alaihi wasallam. Hivyo fayakunu fa'ala makruha, atakuwa ametenda jambo lenye kuchukiza. Ndio maana ikaambiwa hili jambo ni makruhu. Mtume haachi, wewe waacha. Hatukwambii umefanya haramu swala yako batil, lakini wafanya jambo bana la chukiza. La yanbaghi lahu fi'luhu, jambo ambalo halikutakikana yeye alifanye. Mtume kadumu na hii hali alayhi salatu wasalam.
Waishiliaje wewe na kuishia katika suratul Fatiha peke yake? Hilo la kwanza katika makruhatu as-sala, yachukizayo katika sala. Rakamu 2, namba 2, katika yale ambayo ni makruhat, katika makruhatu as-sala, takraru al-Fatiha. Takraru al-Fatiha, kuirudia na kuikariri mara zaidi ya moja suratul Fatiha. Hilo nalo ni katika yanayochukiza. Mtu akairudia al-Fatiha katika rakaa moja mara mbili au mara tatu. Kwa nini hili nalo limekuwa katika yale yanayochukiza katika swala? Limukhalafati dhalika aidan, kwa kupingana hilo vile vile lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallama, na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini wanasema ulama, in karraraha lihajatin, kama ataikariri na kuirudia zaidi ya mara moja, mathalan akaisoma al-Fatiha mara mbili katika rak'a kwa haja. Haja gani? Wanasema ka an yakuna fatahu al-khushu'u, kama vile ikiwa huyu msaliji aliyesoma al-Fatiha alipitwa na khushu'i na unyenyekevu, hakuwa na khushu', wa huduru alqalbi, na kule kuhudhuria kwa moyo, moyo kuwa uko hadhir, haukuwa hadhir moyo wake. Kutokea mtu anasoma moyo hauko pale, uko sehemu nyingine, huenda akaja akatanabahi mathalan wala dhalli, ndio moyo umerudi, lakini kote akasoma huko, lakini kule kusoma hakuwa anasoma ambacho chafuatiliwa na moyo wake, kwa sababu ulama wanahusia anaposoma mtu al-Fatiha katika sala ambayo ni nguzo, hasa anapokuwa anaomba dua kuanzia ihdina sirata almustaqim, anatakiwa ahudhurishe kile anachokiomba pale, moyo wake uwe hadhir. Kwa sababu gani? Katika miongoni mwa dua zisizokubaliwa ni zile ambazo zatokamana na moyo ulio ghafilika. Mfano, ameinua mikono mtu, Rabbana rabbi zidni ilma warzuqni fahma, rabbi, lakini akili yake yawaza shamba, iko shamba, akili yake iko barabarani, asema tu Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Awaza gari lake, anawaza nyumba yake, anawaza mke wake, anawaza nitachelewa, mbona leo nitajibuja, lakini fi dunya hasana, lakini anasema maneno, lakini moyo haupo. Dua hii haipokelewi. Dua kutoka min qalbin lahin, moyo haupo hadhir, hii dua haipokelewi. Kama ambavyo anayeomba asichokijua dua pia haipokelewi. Aomba lakini hajui anachokiomba nini, kahifadhi maneno ya Kiarabu, kasikia watu wanasema naye anasema Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in. Nini maana yake? Umeomba nini? Si umeomba dua. Naam, umeomba kitu gani kwa Allah? Dua. Nini umeomba? Asijui, lakini ni dua. Umeomba nini? Hii haipokelewi. Waomba usichokijua, kama watukana, kama waomba kisichowezekana. Mfano mtu anaomba unabii, apewe unabii au abadilishwe jinsia. Haya, hii ni i'tidaa katika dua, haikubaliwi. Kwa hiyo humtokea mtu akasoma mpaka mwisho, bali mwingine anatahamaki, anasoma al-Fatiha katika rukuu. Mshamwona mtu huyo? Huenda ikawa imeshakupitikia na wewe siku moja, uko kwenye rukuu mwisho wala dhalli, wala dhalina katika rukuu yafuata nini?
Astaghfirullah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kwa nini umesoma Al-Fatiha katika rukuu hukuzinduka mpaka mwisho? Moyo wako haukuwepo pale. Kwa hiyo huenda ikatokea baadhi ya wakati mtu haisomi Al-Fatiha, asoma sura nyingine, yuko kwenye raka, badala ya kusoma Al-Fatiha akasoma sura nyingine. Mfano akaishilia kusoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mbona hii rakaa nimemaliza haraka hichi kisomo? Fatiha nimesoma mimi kweli? Hii hutokea. Kwa nini? Pale ulipoleta takbira ya kuhirimia sala, Allahu akbar, moyo wako ukawa umeingia kwenye shughuli nyingine, ukawa kuna jambo likakupitikia katika mawazo, ukawa unaliwaza. Tamako wajishangaa na unajiuliza, nimesoma kweli Fatiha sikusoma? Kwa hiyo kwa mazingira kama haya ndio maana wanasema ulama, lakin in karraraha lihaja, kama atairudia ile al-Fatiha kwa haja iliyomtokezea, ka an yakuna fatahu al-khushu'u, ikiwa kama vile ambavyo amepitwa na unyenyekevu, khushu' wa huduru alqalb, na kuhudhuria kwa moyo, haukuwa hadhir inda qira'atiha, wakati wa kuisoma kwake, akawa na wasiwasi kwamba ima sikusoma au nimeisoma lakini sikuwa naizingatia. Ukisoma al-Fatiha utakuwa uzingatie, na anayezingatia al-Fatiha na anayejua pia maana yake. Ndio maana wanasema angalau basi usijue tafsiri ya vitu vyote, lakini Fatiha ujue maana yake, kwa kuwa ndiyo sura pekee ambayo ndiyo nguzo katika swala. Hata mtu akufundishe al-Fatiha. Ndio maana ulama wakawa wameandika vitabu rasail. Al-Imam Ibn Abdul Wahhab rahimahullah ameandika fawaid surati al-Fatiha, faida zilizoko katika suratul Fatiha nyingi. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, nini maana yake? Arrahmanir rahim, nini maana yake? Maliki yaumiddin, nini maana yake? Je, unajua kwamba kuna mkataba baina yako na mja na Mola wako? Je, unajua kwamba kuna mahala wewe mwenyewe umejiingiza kimkataba kwa Mola wako, ukamwahidi kwamba utamwabudu yeye tu na kwamba utamuomba msaada yeye tu? Je, wajua hilo? Na kwamba siku ya kiyama atakwenda kukuuliza juu ya mkataba wako huu uliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tutakaye kuabudu na wewe tu ndiye tutakaye kuomba msaada. Alafu baada ya hapo unakwenda kuomba msaada na kuviabudia vingine kinyume na Allah. Utasemaje juu ya haya ambayo unamwambia Allah kila siku, juu ya ahadi hii uliyoichukua kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Lakini hili ni kwa wale ambao kwamba wanafahamu maana ya yale wanayosema katika suratu Al-Fatiha. Ihdina sirata al-mustaqim, niongoze katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kitabu cha Allah, njia iliyonyooka ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya wale ambao wamewaneemesha juu yao. Kina nani hao? Ni masahaba wake, lakini kabla yao ni ar-rusul wal anbiya, mitume na manabii na mashahidi na waja wema na as-siddiqun. Niongoze njia ya hao minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah anasema hiyo ndiyo njia unayomuomba Allah kuongoza, kitabu na sunna. Ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, si njia ya walioghadhibikiwa juu yao wala waliopotea, alyahudu wa nasara. Wayasema haya alafu wewe waiga hao alyahudu wa nasara katika baadhi ya mambo yako. Ni njia gani unaomomba Allah akukinge nayo, na ni yapi unaoyafanya ambayo yanaendana na alyahudu wa nasara? Je, wamdhihaki? Yote haya ni kutokujua maana ya yale unayosema katika suratu Al-Fatiha. Ndio maana ukaambiwa talabul ilmi faridha, kutafuta ilmu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Utayajuaje hayo kama ukukaa ukasoma? Na haya yanakukabili wewe kila uchao, lazima usome Al-Fatiha, lazima usome Al-Fatiha. Kwa hiyo ukawa umesoma Al-Fatiha lakini hukuwa na khushu' wala moyo wako haukuwa hadhir wakati wa kusoma. Fa arada takraraha, akataka huyu mtu kuisoma tena na kuirudia, liyahdura qalbuhu, Ili moyo wake uwe hadhir, liyahdura qalbuhu. Waweza ukasema hivyo, waweza ukasema liyuhadhira qalbahu, ili auhudhurishe moyo wake uwe hadhir. Liyuhadhira qalbahu, ili auhudhurishe moyo wake uwe hadhir, kwamba pale mara kwanza nimesoma lakini sikuwa hadhir, na natakikana nisome hii sura bitafakkuri watadabbur, kwa kuifikiria na kuizingatia na khushu' na hudhurul qalb. Kwa hiyo kama atairudia kwa maana hii, fa arada takraraha, akataka kuirudia, liyahdura qalbuhu, ili uhudhurie kwa mara hii sasa moyo wake wakati wa kuisoma, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya kunako hilo. Walakin bishartin, lakini kwa shart, alla yajurrahu dhalika ila alwaswas, hilo lisimpelekee kunako maradhi ya waswasi, ikawa ndiyo ada yake. Nasoma sikusoma, arudie tena, ikawa ndo mtindo wake. La, mwingine anakuambia mimi sio kwamba nataka tu nirudie rudie kwa ajili ya kuizingatia, akasoma akairudia tena ili nipate mazingatio tu. Huyu hapewi hukumu hii ya kujuzu na kufaa, huyu anazuiliwa. Anataka sasa kwa mazingatio iingie ile sura kwenye mazingatio kwa kuirejea rejea, huyu ataruhusiwa yafanya hayo kharija sala, nje ya sala. Hakuna ubaya kwa anairudia ile sura ili apate taammul, yataamal wa yataaqal, apate mazingatio na limuingie ile sura akilini, min kathrati almurajaa, kwa kukithirisha kuirudia rudia ile sura. Lakini yule ambaye kwamba akapitwa na khushu', haukuwa hadhir moyo wake, hajui amesoma au kuisoma, atakairudia ili awe na yakini kwamba nimesoma, huyo kwa mazingira haya anaruhusiwa kama wanavyosema hawa ahlul ilmi wetu. Rakam 3, namba 3, katika yale yanayochukiza katika sala, wanasema ulama, yukrahu al-iltifatu al-yasiru fi salati bila haja. Huchukiza al-iltifatu al-yasir, ugeukaji geukaji mdogo, ukageuza geuza uso. Iltifat ni kugeuza uso, mara angalia huku, mara angalia huku. Wako watu wanayohitajia akisali, yani una wasiwasi, huyu mtu vipi kafunga sala, akipita mtu mbele yake yuko naye anamwangalia yule mtu, akipita kulia aenda naye mpaka kulia kulia mpaka kuishia, unamwona anamwangalia huku anaendelea kusoma. Wako tu hao. Mtu kasimama anatoa kalima, badala ya kuangalia sehemu yake ya kusujudia anamtazama yule anatoa kalima huku anasoma al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Yule mtu labda achukua chupa ya maji chini ya miguu yake, naye akapeleka macho yake chini ya chupa ya maji, arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Akirudi kusimama yule bwana, naye anarudi kwa kumwangalia, innaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wako watu wa aina hii, mimi nishawaona, na yuko mmoja hapa kwenye msikiti wetu nishamuona mara mbili tatu, tena si mpaka kina mama washamuona, na baadhi ya kina mama kuna mzee, kuna bwana mmoja hivi angalia angalia huku na huku, yule mzee vipi? Lakini kuto kuhudhuria darsa ndio mashakili ya watu wengi, sababu sisi tulisoma hapa tukafundishana talkhis ya sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ya kusomeshana ni kusawazisha swala zetu, na tulikuwa tunaambizana tusomeni tusawazishe swala. Sasa hutaki kukaa darasani, Manake hutaki kuisawazisha swala yako, tukaendelee na kuswali kimakosa. Hili ni katika yale ambayo ni makruhu, lakini iltifatu wanayozungumzia hawa ulama ambayo ni makruhu si ile ya kubatilisha swala, ni ile nyepesi. Ama inapokuwa imezidi sasa, kimezidi ile iltifati, haiwi sasa ni makruhu tena, inakuwa yabatilisha sala. Kwa raka zote wewe angalia watu, mwangalia mtu kwenye rukuu, mwangalia mtu kwenye itidali, mwangalia mtu kwenye sijida, mwangalia mtu katika tashahud, angalia watu mwanzo mpaka mwisho, angalia watu au angalia vitu. Yukrahu al-iltifatu, kuchukiza suala la kukengeuka kengeuka kwa kukengeusha kengeusha uso, aliyasiri, kukengeusha kudogo, fi salati bila haja, katika sala pasina haja yoyote. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wa qauli mtume sallallahu alayhi wasallam hina suila anil iltifati fi salah, pale alipoulizwa kama ilivyokuja katika hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, anil iltifati, kutokamana na kukengeusha kengeusha uso. Na hapa ni uso ndio unaozungumziwa, kinyume na kugeuza mpaka mtu akageuza na kifua chake, la, unakusudiwa uso, iltifat. Amiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil iltifati fi sala, juu ya hukumu ya kukengeusha kengeusha uso katika sala, akasema huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abdi. Huwa ikhtilasun, huo ni uporaji, huo ni uporaji. Ikhtilas maana yake ni kukichukua kitu kwa haraka, kapora kapora, amekwapua, kamkwapua, kampora. Huwa ikhtilasun, hiyo ni ikhtilas, uchukuaji wa haraka. Yakhtalisuhu shaytan, anaochukua shaytani, min salati al-abdi, kutoka katika sala ya mja. Kwa kule kugeuza geuza uso huku kule kule huko kumetokamana na shetani, na mpaka akaliweza hilo kwako shaytan, ina maana kwamba ulinzi wako na himaya ilikuwa ni dhaifu kiasi kwamba ulipodhoofika kihimaya na ulinzi ukaruhusu kupenya katika ngome yako adui. Wal ikhtilas as-sariqa, ikhtilas maana yake ni wizi, wanahab na kupora. Amma idha kana al-iltifatu lihajatin, ama itakapokuwa iltifatu kule kugeuza uso, kugeuza uso yani kule kuangalia mara ukapinda hivi kidogo alafu karudisha, lihajati ni kwa sababu ya haja, kwa dharura, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya ikiwa ni kwa haja fulani imekutokezea, sio ada na desturi, hakuna ubaya. Kama nihtaja ila an yadkhula an yasarihi, kama yule ambaye atahitajia kujipuzia usawa wa bega lake la kushoto, fi salati, katika sala, thalathan, mara tatu, idha asabahu alwaswas, pale anapopatwa na wasiwasi. Wasiwasi kwa Kiswahili ndio wasiwasi kwa lugha ya Kiarabu, alwaswas. Hata Qur'ani yetu imetaja waswas, min sharri alwaswasi alkhannas, maanisha kwamba Kiarabu katika Kiswahili kiko kingi, kinyume na yale wanayozungumza watu wa Kiswahili kwamba ni asilimia sio 30 na ngapi, maneno ya uongo yani. Anasema amma idha kana aliltifatu lihajatin fala ba'sa bih, ama ikiwa kule kukengeusha uso kuutoa katika mwelekeo wake unaotakikana, ambapo unapokuwa umesimama wima Watakiwa utazame qibla na utazame macho yako yatazamie pale unaposujudia. Kitokea haja sasa, hakuna ubaya kufanya hivyo kwa dharura hiyo. Kama nihtaja ila an yadkhula an yasari, kama yule ambaye atahitajia kujipulizia usawa wake wa kushoto begani kwake mara tatu, idha asabahu alwaswas, pale anapopatwa na waswasi. Sisi tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokuwa amepatwa na anapatwa na waswasi katika swala unamjia, au fikra fulani zinamtamalaki katika mawazo yake, kila anapojitahidi kuzitoa mara zimerudi, na yuko katika swala, shetani anamletea wasiwasi. Kwa hiyo amfukuze huyu kwa kumlaani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha unapuliza mara tatu usawa wako wa bega la kushoto. Tumeelewana vizuri hapo? Mara tatu, ile inakuwa ni fimbo ya kumfukuza. Kwa hiyo huyu akigeuza uso wake kuelekeza huku, tunasema iltafata shimala, ameelekea upande wa kushoto, katoka katika mwelekeo ule unaotakikana kisheria, lakini kulikuwa na haja iliyompelekea kuyafanya hayo. Hapa hakuna ubaya kwa kuwa kafanya ambalo limekubalika kisheria. Kwa hiyo kumtazama mtu kaenda hivi karudi hivi, hakuna sehemu kwamba sheria imekuruhusu kwamba akipita mtu umeelewi basi muangalie. Haliko hivyo. Kwa hiyo hujafanya la kisheria. Fahadha aliltifatu lihaja, hivyo kukengeusha uso kwa namna kama hii kumetokamana na hitajio. Amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ameliamrisha hili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kaman khafat ala sabiha ad-daya', na kadhalika mfano wa yule ambaye mwanamke ambaye, wa kaman khafat ala sabiha ad-daya', na kama yule mwanamke ambaye anachelea kwa mtoto wake mdogo kupotea. Sarat taltafitu fi salah, akawa mwanamama huyo anageuza geuza kidogo uso wake kumtazama mtoto wake anayecheza cheza labda mbele yake, asije akatoka au asije akashika kitu cha hatari, akawa anamchunga. Yuko ndani ya sala ndiyo, lakini akawa mtoto yule mara kapita hivi kenda hivi, labda kuna kitu cha hatari, labda kuna jiko lina moto, au kuna pasi na moto, au kuna kisu kimekaa mahala pa hatari, au kuna kadha, kuna meza la juu yake kuna kitu, asije akawa atatikisa tikisa meza kikaanguka kitu cha hatari, na mfano masala kama hayo. Mulahadhatan lah, kwa lengo la kumchunga, kwa lengo la kumchunga mtoto wake. Hadha kulluhu fi iltifati al-yasir, lakini haya yote yanaingia katika kule kugeuza geuza uso kuliko kuwa kwepesi, asiwe mtu amekithirisha. Amma idha iltafata ash-shakhsu bikulliyatihi, ama mtu atakapojigeuza kugeuza uso wake, sio uso tu, akawa amejikengeusha bikulliyatihi, kwa ujumla wake, kageuka kabisa mpaka kifua kikageuka huyu sasa. Au istadbara alqiblata, au akageuka mpaka kibla kikawa kiko nyuma yake. Fa innahu tabtulu salatuhu, huyu kwa hakika yabatilika sala yake. Idha kana dhalika bighairi udhrin, lakini likitokea hilo kwa hali isiyokuwa ya udhuru, min shiddati khawfin, kama vile udhuru wa hofu kali katika mapigano na vita, wa nahwihi, na mfano wake. Ikitokea kuna vita mathalan katika hali ya hofu, hakuna ubaya kugeuza geuza uso huku na kule, kwa kuwa hilo wanasema ulama min daruriyati alqitali, Ni miongoni mwa mambo yanayodharurika, yakaleta udharura wakati wa mapigano na mapambano. Na ndio maana wakati wa mapambano tunaswali rukban farijalan au rukbana, tuswali tukiwa tutembea kwa miguu, tuswali tukiwa tuko juu ya vipandwa, twapigana huku twaswali. Vita vimeshtadi, twapigana, hakuna muda wa mapumziko, hakuna muda kwenda kuswali. Wakati wa sala umefika, huambiwi kwamba kwa dharura hii acheni kuswali jamani, endeleeni na mapigano. La, swala iko pale pale. Ndio maana baadhi ya ulama wakawa wakali kumkufurisha asiyeswali, kwamba huyu mujahid ambaye yuko katika jihad ya kisheria anapambana katika mazingira kama haya, yule kauawa mbele ya macho yake, yule kapigwa bunduki, yule kapigwa risasi, yule kapigwa kadha, kapigwa upanga, kadha, lakini bado swala atakiwa waswali. Wewe umekaa tu, huna mapigano, huna chochote, umekaa tu kuswali, alafu usikufurishwe. Wewe ni nani usikufurishwe? Basi swali kafiri. Wale wamekaa kule wameteseka, yule ana jeraha, damu za mvuja, lakini bado atakiwa aswali. Wewe umekaa watingisha mguu hivi wacheza karata. La ngapi hilo? La tatu. Tumalizie la nne. Tumalizie la nne kwa leo inshallah.